Nikukaribishe mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Adam Hussein. Mataifa ya Kiarabu yamekuwa mara kadhaa yakizungumzia kile kinachofanywa na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu katika ukanda wa Gaza, huku akionyeshwa kuumizwa kutokana na mauaji yanayoendelea katika eneo hilo la ukanda wa Gaza, huku Israel ikisema mpango wao ni kuwasaka Hamas ambao ndio maadui zao wakubwa. Lakini mpango huu umekuja kusababisha mauaji na kusababisha watu wengi kujeruhiwa kutokana na makombora, kutokana na risasi na namna nyingine katika uwanja wa vita. Lakini je, mataifa haya ya Kiarabu yana mtazamo upi kuhusu Hamas huko katika ukanda wa Gaza? Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema anajiandaa kuchukua udhibiti kamili wa ukanda wa Gaza na anataka kuwaondoa Hamas. Hata hivyo, katika mahojiano na runinga ya Marekani ya Fox News alionyesha kuwa Israel haina nia ya kusalia katika ukanda huo kama mamlaka inayojitawala. Matamshi ya Netanyahu yanaongeza shinikizo zaidi kwa kundi hili la Hamas ambayo tayari inakabiliwa na matakwa ya kikanda na kimataifa kupokonywa silaha, ambapo Hamas imekataa ombi hilo ikisema kwamba haitachukua hatua hiyo isipokuwa taifa la Palestina litakapoanzishwa na uvamizi wa Israel katika maeneo ya Palestina utakapokomeshwa. Hamas ilitangaza msimamo wake kuhusu suala hili katika taarifa iliyotolewa siku chache zilizopita, huku kukiwa na shinikizo kubwa la kutaka kuwalazimisha kusalimisha silaha zake zote na kuandaa njia ya mchakato wa kidiplomasia utakaopelekea kutekelezwa kwa suluhu ya serikali mbili. Azimio la New York ambalo lina vifungu 42 limeitaka Hamas kuachia udhibiti wa ukanda wa Gaza na kukabidhi silaha zake zote kwa mamlaka ya ndani ya Palestina. Miongoni mwa waliotia saini tamko hili ni Misri na Qatar ambazo kwa kawaida zinapatanisha mazungumzo kuhusu Gaza. Hata hivyo, Israel na Marekani hawakutia saini azimio la New York na hawakushiriki hata kidogo katika mkutano huo. Hamas wataendelea na mapigano. Wakati wa mahojiano na televisheni Al Jazeera Mubashara yaliyotangazwa kutoka Doha, kiongozi wa Hamas Ghazi Hamad alisema vuguvugu hilo halitaacha hata risasi tupu, thibitisha kupitia shirika la habari la BBC akisema ikiwa vifungu vingine vya azimio la New York vitatekelezwa, kifungu cha 11 kitakuwa hitimisho lililotarajiwa. Kundi la Hamas limetangazwa kuwa shirika la kigaidi na Marekani, Uingereza na nchi nyingine za Magharibi. Na hata hivyo, Hamas imetangaza kwa zaidi ya hafla moja kwamba itakabidhi silaha zake zote kwa mamlaka ya ndani ya Palestina mara tu taifa la Palestina litakapoanzishwa. Afisa wa usalama wa Hamas hapo awali aliambia BBC kwamba ambayo mengi ni mabomu ambayo hayajalipuka ili kupata vilipuzi vinavyowezesha kutengeneza vilipuzi vya kujitengeneza vyenyewe ili kuwashambulia wanajeshi wa Israel. Israel inawazuia waandishi wa habari wa kimataifa kuingia Gaza, kwa hivyo hatuwezi kuthibitisha hili kwa uhuru. Wakati huo huo, wa Palestina huko Gaza wanaonyesha hasira dhidi ya Hamas, huku Amnesty International ikilaani kampeni ya harakati hiyo ya ukandamizaji na vitisho dhidi ya waandamanaji wanaopinga Hamas mnamo mwezi wa Mei. Mtazamaji wa The World News, sasa tutazame ni nini msimamo wa nchi za Kiarabu. Jumuiya ya nchi za Kiarabu ambayo ina nchi wanachama 22 zikiwemo nchi ambazo kijadi zinachukuliwa kuwa wafuasi wa Hamas kama vile Qatar, zilitia saini azimio la New York ambalo linaitaka harakati hiyo kupokonywa silaha. Wachambuzi wa mambo wanaamini kwamba Israel na Marekani zinachukua misimamo yao ya kawaida kuhusu Hamas, na hata hivyo wanasema kwamba sauti ya mataifa ya Kiarabu imebadilika, wakibainisha kuwa kuongezeka kwa shinikizo kutoka kwa nchi hizo za Kiarabu na kikanda kunaweza kuwaacha Hamas wawe wametengwa kabisa. Kikanda, Hamas ina idadi ndogo tu ya washirika iliyobaki kufuatia vita vya siku 12 kati ya Israel na Iran. Uwezo wa Teheran kuendelea kuunga mkono Hamas umepungua kabisa. Hizbullah, mojawapo ya madola mashuhuri ya kikanda yenye mafungamano na Iran, pia imedhoofishwa kwa kiasi kikubwa na mashambulizi ya Israel na mauaji ya viongozi wake wakati wa mapigano makali kati ya pande hizo mbili kwa zaidi ya mwaka mmoja. Hizbullah tayari imekabiliwa na shinikizo kutoka kwa serikali ya Lebanon kusalimisha silaha zake. Hamas imeendelea kuwashikilia mateka waliosalia na Israel tangu Oktoba 7 mwaka 2023 kama suluhu. Wapiganaji hao waliteka watu 251 wakati shambulio hilo ambalo halijawahi kushuhudiwa ambalo liligharimu maisha ya takribani watu 1200 kulingana na mamlaka ya Israel.
Zaidi ya Wapalestina 60,000 wameuawa kutokana na kampeni ya kijeshi ya Israel huko Gaza. Lakini pia juu ya kuuawa kwa viongozi wa Hamas ni moja kati ya eneo lingine ambalo limewapa pigo Hamas. Yahya Sinwar, mmoja kati ya viongozi mashuhuri, ni mmoja kati ya viongozi ambao waliuawa na ndiye aliyepanga mashambulizi ya Oktoba 7. Kwa mujibu wa wachambuzi wa mambo, viongozi wa Hamas ndani ya Gaza wanajaribu kuhifadhi msimamo wao wa kisiasa ambao bado unaungwa mkono kwa kiasi fulani ili kufikia makubaliano, lakini vuguvugu hilo linaendelea kudumisha msimamo wake, huku viongozi wake waliosalia wakisema lazima wafanye maamuzi magumu. Baada ya Netanyahu kutangaza nia yake ya kuchukua udhibiti kamili wa Gaza, chaguzi za Hamas zinazidi kupungua siku hadi siku, lakini wakati huu wanaapa kusema kwamba watapambana hadi tone la mwisho kuhakikisha Israel haiwezi kukamata eneo la ukanda wa Gaza. Kutabiri mustakabali wa Hamas kunaonekana kuwa kugumu sana. Harakati hiyo inasema inatoa silaha zake iwapo taifa la Palestina litaanzishwa, matarajio ambayo yanaonekana kutowezekana isipokuwa iwapo serikali ya Israel itabadilisha msimamo wake wa sasa kuhusu suala hilo. Lakini wachambuzi wanaamini kuwa kupokonywa silaha kwa Hamas, hata kama itatokea, haimaanishi kuangamia kwa vuguvugu hilo, na hii pia inaweza ikasababisha kuibuka kwa makundi mengine ambayo yatakuwa ni zaidi ya kundi hili la Hamas. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana. Mimi ni Adam Hussein.